Nawategemea, msije mkaniangusha.
Usijali.
Usijali.
Mke yangu busy ready, iwe Kipunye namba 1. Tumke kura Kipunye wenye tusijejuta jimboni, tusivomka Kipunye swiswi tuchajuta duniani. Na kuno. Mke yangu abu Kipunye kesi tuwezesha kufahamu eh? Na lengo kuu haswa tumvitishe kunako uchaguzi mkuu, ashinde ushindi ya kishindo kunako jimbo letu.
Mume wangu, hiyo ni rushwa.
Ino si rushwa, ino posho mke yangu.
Mume wangu, ZAECA wamejizatiti kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa mgombea yoyote atakayetoa rushwa na mwananchi yoyote atakayepokea rushwa, hatua kali za kisheria watachukuliwa dhidi yao, hususan katika kipindi hiki tunachokwenda nacho cha uchaguzi mkuu. Tunachotakiwa tuchague viongozi wenye sifa na watakaotuletea maendeleo katika nchi yetu, na sio kutununua kwa pesa kama hivi. Mume wangu, ZAECA ofisi zao zipo katika kila mkoa wa Zanzibar, na hata hivyo wameweka namba za dharura kwa ajili ya kuripoti vitendo kama hivi kwa atakayepokea na atakayetoa rushwa. Unanielewa vizuri mume wangu? Na namba hizo ni 113. Sasa mume wangu, kwa sababu umefanya hichi kitendo na wewe mhusika na kuripoti.
Tata mke yangu si ripoti. Don't report me. Usije ripoti. Usiripoti mie. Mkenda fuya mahahusika mke yangu. Hatari. Kweli yule ichawakanka rushwa ili mambo yake yafanikiwe mke yangu. Auje? Ofwe. Kataa rushwa katika uchaguzi mkuu.
Kataa rushwa katika uchaguzi mkuu.
Kataa rushwa katika uchaguzi kwa lengo la kuchagua viongozi wenye sifa za kuleta maendeleo nchini. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ZAECA.